Nimeona nianze na mstari huu ili kukuimarisha wewe uliyemwamini Mungu kwenye hii madhabahu na kumwamini nabii mkuu ambaye kwetu ni baba wa kiroho. Asante. Ngoja nikwambie kitu ambacho kimenishangaza sana ni kwamba Petro au wanafunzi hawa walikuwa wanafunzi wa Yesu. Yesu huyu huyu ambaye anatajwa kwa nguvu sana katika ulimwengu wa leo na hata ulimwengu uliopita. Yesu mwenye nguvu. Lakini pamoja na nguvu za Yesu, pamoja na kwamba shetani alijua kabisa Yesu amekuja ili kuniangamiza, lakini shetani hakuogopa kuwapepeta wanafunzi wa Yesu. Pepeto lilipokuja halikuja kwa ajili ya Yesu. Yesu anawaambia, tazama shetani amewataka ninyi, sio Yesu, ni ninyi. Nikachukua mfano huu kwetu leo. Shetani hamtaki baba, anatutaka sisi. Ili afanye nini? Atupepete. Lakini mimi nasema Yesu alikaa akasema, nimewaombea ninyi. Na mimi nimesimama kama mtume siku ya leo, ninakuombea wewe kwa jina la Yesu, imani yako isitindike. Nataka kila mtu usimame umwambie Mungu nisaidie, imani yangu isitindike. Weka mkono wako mmoja kifuani, alafu sema, Bwana Yesu nisaidie, imani yangu isitindike kwa jambo lolote. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Nami nakwambia hakuna imani ya mtu itatindika mahali hapa. Haitatindika. Pepeto litapepeta, tutabaki kwenye ungo tukiwa ngano safi. Ngano safi. Hapa hakuna makapi kwa jina la Yesu. Hakuna chuya hapa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo shetani amekuja mahali pabaya, aende akatafute huko. Hapa sisi tuna ngome iliyo imara. Hatutikisiki, hatuyumbishwi, hatubabaishwi, hatuondosheki. Kwa upako huu tuko imara. Nani anakubali kupepetwa hapa? Nani anakubali kuangukia chini? Tutapepetwa, tutaangukia kwenye ungo umo umo. Hata kama majaribu yatakuja, tutaangukia kwenye ungo umo umo. Tutaangukia ndani ya ungo umo umo. Baadaye tunasimama tukiwa mashujaa. Sema kwa upako huu hamniwezi. Keti niendelee na somo langu. Haleluya. Haleluya. Kumbe hata wakati wa Yesu shetani alikuwa anataka kupepeta. Kwani kuna lipi jipya? Kitu gani kipya? Kwanza baba yetu alisema watu wakizidisha nge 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 nge, ni time yako ya kutengeneza nini? Na kutabiria kwa jina la Yesu. Wiki hii ukatengeneze pesa paka watu washangae. Kwa jina la Yesu. Wiki hii biashara yako iingize pesa, kazi yako ikiingizie pesa, mradi wako kuingizie pesa, maono yako yatimie, kila ulitendalo likalipuke kwa mshangao, likafanikiwe, likastawi, ukaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Na Nataka nikwambie tuna kila neno mahali hapa. Tushaambiwa wana nabii hatutishwi nyao. Wanatukumbusha ili tuyanene maneno ya nabii yafanye kazi kwenye maisha yetu. Wakitutikisa tunayachukua tu. Tunafungua draw, tuna apply moja, tunatembea nalo, tunachukua lingine, tunatembea nalo, tunavuta lingine, tunatembea nalo. Silaha tunazo, nguvu tunazo, uwezo tunao, na nia tunao ya kumpiga. Kama wakati akiwa peke yake hawakumweza, alipokuwa peke yake anaanza huduma, wakampiga vita, wakamwambia hiki, wakamsingizia kile, hawakuweza kumwangusha. Je, sahi tumemfuata mtu mwenye nguvu, tumemfuata mtu wa maono, tumemfuata mtu anayetimiza ndoto zake, tumemfuata mtu anayesimamia maono yake, tumemfuata mtu aliyekamilisha ndoto zake, na za kwetu zitatimia. Haleluya. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu, kwa kuwa nguvu yako niliyoiona kwa nabii mkuu inaishi ndani yangu. Mimi sio mnyonge, mimi sio dhaifu, mimi sio ombaomba, mimi sio mchovu, mimi sio mvivu, mimi ni mchapakazi. Na kwa upako huu nitapiga kazi mwaka huu mpaka kieleweke. Mwaka huu sitalala usingizi, mwaka huu sitachoka, mwaka huu nitakuwa na nguvu. Hakuna magonjwa ndani yangu, hakuna maumivu ndani yangu. Kila kiungo changu kimepokea uzima. Sema kila kiungo tumboni ni kizima, kila kiungo kifuani ni kizima, kila kiungo kichwani ni kizima. Mwili wangu wote una afya isiyotikisika. Amen. Haleluya. Somo langu linasema kuwa mtii ufaidike. Kuwa mtii, yani uwe mtii tu ufaidike. Hili ni neno la nabii mkuu. Naomba ufungue nami kwa haraka haraka Luka 5:1-7. Luka 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tumefika Luka sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka kipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Haleluya. Haleluya. Habari hii tumeisikia mara nyingi sana. Tumesikia tukihubiriwa kila mara. Lakini katika ibada yetu ya siku ya leo, ambayo ni ibada ya kutengwa na malango ya hasara na kupata lango la faida, nimeangalia nikaangalia nikasema tunahitaji Kuwa kama Petro. Leo tunatakiwa ili tutokane na hasara, inatubidi tuwe na ile imani aliyokuwa nayo Petro. Imani ile ambayo iliondoa huzuni kwenye moyo wa Petro baada ya kupata hasara siku hiyo. Hiyo ndo imani ambayo tunatakiwa kuipata leo. Huwezi kutii kama huna imani. Huwezi kumtii mtu wa Mungu kama humwamini. Lakini kama unamwamini Mungu na kumwamini nabii wake, lazima atakachokuambia utamtii. Petro alikuwa ni mvuvi mbobevu. Sio mtu aliyekuwa anaanza kazi. Alikuwa ni mtu ambaye anaijua kazi yake ya uvuvi kisawasawa. Lakini siku hii ilikuwa siku mbaya sana kwake, kwa sababu ndo siku alifanya kazi kubwa sana usiku kucha, lakini matokeo yake alipata hasara. Yesu alitembelea eneo lile ambalo Petro alikuwa wameshachoka, nafikiri walikuwa wamepumzika. Akaenda pale. Alipokuwa amefika pale, kukawa na makutano wengi, wengi sana, watu wengi walitaka kumsikia Yesu. Yesu akajua katika hapa na hao watu wanataka kunisikia, ninahitaji chombo ili nikae kwenye chombo kisogee mbali kidogo ili niweze kuongea na watu wote wanisikie. Alipoangalia kulikuwa kuna vyombo vingi, lakini akachagua chombo cha Petro. Akakaa ndani ya chombo akaanza kuwahudumia watu. Hapa kuna kitu cha kujifunza. Unadhani Yesu hakuona kwamba Petro alikuwa amechoka? Si alijua? Si alijua kabisa kwamba kwa sababu Yesu Kristo alikuwa nabii mkuu, alikuwa anajua kabisa Petro amefanya kazi usiku kucha na saizi hapa alipo amefanya nini? Amechoka. Swali la kujiuliza, kwa nini Yesu hakufanya tu muujiza wa haraka haraka Petro apate samaki aende akifurahi akimsifu Mungu? Je, unafikiri kama angefanya muujiza huo Petro asingemsifu Mungu? Si angemsifu tu? Na Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Hata angeweza kuamuru tu samaki warukie kwenye chombo, wajae, Petro aondoke aende nao, si ndio? Si yeye ndio muumbaji, pasipo yeye hakukufanyika chochote. Lakini kwa nini Yesu alikuja kwanza kabla ya kumpa Petro alichokuwa anakitaka? Alitaka kwanza chombo cha Petro akitumie, na Petro akisukume, haijalishi amechoka kiasi gani, akipeleke mpaka katikati, akishikilie mpaka Yesu amalize kuongea. Yesu alikuwa anatimiza kanuni ya kimbingu au kanuni ya Mungu ya kwamba ili ufaidike lazima uwe mtii. Kwa hiyo cha kwanza Petro, kama unataka faida, unataka kupata samaki, unataka kupata mali, unataka kupata utajiri, nisikilize maagizo ninayokupa. Agizo la kwanza, nipeleke chombo hapa. Na agizo la pili, baada ya Yesu kumaliza kuhubiri, akamwambia tweka mpaka kilindini ukavue samaki. Hili linamhitaji kwanza arudi kwenye kazi yake ile ile, akaifanya kazi yake ile ile. Lakini sasa kuna tofauti. Kuna tofauti alipoifanya kazi bila neno la Bwana, na sasa kuna tofauti anakwenda kuifanya kazi ile ile akiwa na neno la Bwana, na matokeo yakawa makubwa zaidi. Mara nyingi watu wanapokuja kwa nabii mkuu, wakipewa maagizo kwenye hii madhabahu, mtu anasema haoni shida yangu, haoni nimeteseka miaka 7, haoni. Anakuwa na ile kauli ya Petro, anasema Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha. Wengi wanakuja sana, nimechoka, biashara.
Biashara yangu imepigwa, mtaji wangu umepotea. Nabii mkuu, fanya muujiza au fungua tu wallet yako baba. Hawaji kwa nia ya kutaka neno ambalo lile neno litawaongoza kufanikiwa kwa muda mrefu. Asante kwa kunielewa. Kwa hiyo Petro kidogo imani yake ilitaka kutetereka. Yesu alipomwambia peleka chombo, akamwambia hey. Kwanza hapo kumbuka Petro ana uzoefu. Makalkulation alikuwa anapiga hapo, sijui alikuwa namna gani hivi jamaa anajua kwamba samaki hawavuliwi mchana huyu. Anamwangalia sasa, afu usiku kucha bahari ndio hii. Chombo ni hiki, kinyavu ni hizi. Usiku kucha na utaalamu wangu na ujuzi wangu nimevua sijapata kitu, afu saizi ananiambia nitoke mpaka kilindini nikavue samaki huu which when nini? Maswali yalikuwa mengi. Ndivyo watu walivyo leo. Mtu anapokuja mbele ya nabii mkuu, amesoma, ana vyeo vyake, ana madigrii yake, ana ma PhD, sijui ana madokta, sijui manini. Anapokuja anaambiwa toa sadaka ya ukombozi mara 7. Anamwangalia baba anasema hivi, anasema sadaka ya ukombozi, mimi sina shida, nimesoma. Kama ningekuwa na shida hii elimu nisingeipata bwana. Hawa niambie jambo lingine. Ngoja nikwambie, aonavyo aliye juu sio sawa na aonavyo aliye chini. Baba au nabii mkuu anaona zaidi ya kile unachokijua wewe. Anaona mpaka mahali umefungiwa. Anajua mpaka kamba iliyokufunga. Anajua mpaka wachawi walivyokaa kikao. Anajua mpaka vizazi vyako walivyolaaniwa. Unapofika mbele yake, tii ufaidike kwa jina la Yesu. Acha maswali mbele ya nabii mkuu. Acha kufananisha mahubiri, acha kulinganisha mafundisho. Tii ufaidike. Mwambie jirani yako tutatii na tutafaidika. Sema tutazidi kutii na tutafaidika. Ngoja nikwambie, katika kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza mstari wa 6 tunaona kuna watu ambao waliacha kumtii nabii Hagai. Alipowaambia wajenge nyumba ya Bwana, hawakutii maagizo. Nini kilitokea? Walifanya kila kitu na hawakufanikiwa. Walijenga nyumba zao na hawakuweza kuishi kwa amani. Naomba nikimbie hapo nisome Hagai, jinsi watu walipata hasara kwa kutokumtii Mungu. Hagai sura ya kwanza, nitasoma ule mstari wa 6. Anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Cheki hiyo hasara. Unapanda mbegu nyingi, unapanda mahindi heka na heka, mavuno unapata sadolini. Kwa sababu ya kutokutii, hasara ya kutokumtii Mungu na kumtii nabii wake. Anasema mnakula lakini hamshibi. Maanake ni kwamba yani hata kama una chakula kizuri hautakaa ushibe. Na unajua hii mnakula hata mshibi maanake nini? Una mchele, una mahindi, una sukari, una mafuta, una prestige, una kila kitu jibini, kila kitu. Alafu unaambiwa kula asubuhi kipande kimoja cha mkate wa brownie na mboga mboga nyingi na chai usiweke sukari, kwa sababu presha yako na sukari iko juu sana. Hii ndio maana yake. Kama utatii maagizo ya Mungu, utatii maagizo ya daktari. Kula kwa kidogo sio vibaya kama unakula kwa furaha. Unaamua tu kufanya diet yako nzuri, unakula kitu unachotaka. Mayai matatu, mboga mboga za majani, kipande cha samaki na maziwa ya mtindi, unakula kwa raha. Lakini kama umepangiwa na daktari ni kichungu, hakuna mfano. Leo mbona mmeongeza mafuta hivi, mafuta yako madebe. Alafu unadondoshewa kwa tonic, tena unaambiwa weka na syringe. Sema sio mimi, kwa jina la Yesu. Nitakula na kushiba. Anasema mnakunywa lakini hamjazwi na vinywaji.
Usinywe soda, acha soda kabisa, juisi, kunywa ya limao tu. Utakunywa juisi kidogo ya limao asubuhi, mchana. Usinywe ya karoti, itakuongezea sukari. Soda acha kabisa, vinywaji hivi vya kopo. Yaani sio vibaya, lakini kama unafanya kwa kujizuia kwa ajili ya afya yako, kinakupa amani. Lakini kama unatamani alafu kuna daktari anasema stop, hiyo kitu inakondesha. Hiyo kitu inakondesha. Na ukuta una askeli anajua kunywa soda na kupigia tatu. Ukiingia unakuta amepiga tatu mzee. Soda nani? Tina umekunywa au Christina au Joy au nani? Umekunywa saa ngapi? Anasema toka asubuhi mpaka saa 6 mama. Nilikuwa na kiu. Wewe huwezi kunywa hata moja kwa sababu ya kuto kutii. Sema sio mimi. Anasema hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Sio moto tu, hata kupendeza. Sasa ukishaporomoka nini kinakuja? Ukivaa nguo gauni linashuka hivi. Ukivaa koti linalemea nyuma. Sema hakuna mtu kama huyo hapa. Anasema na yeye apataye mshahara. Apata mshahara ili kuutia katika mfuko ulio, sio mimi nimesema, ni Biblia. Katika mfuko uliotoboka toboka kwa sababu ya kutokutii. Leo unaona kuna watu anafanya kazi anakuambia kila nikipata mshahara, unakuwa tayari ulishatumika siku nyingi sana. Nikipata mshahara nalipa madeni. Nikipata mshahara mtoto anaugua. Nikipata mshahara mama yangu kule kijijini anaumwa. Nikipata mshahara gari linaharibika. Nikipata mshahara mara sijui kitu gani kimeharibika nyumbani. Umetia kwenye mfuko uliotoboka toboka. Hayo ni malango ya hasara, na leo lazima yafungwe kwa jina la Yesu Kristo. Nikwambie, mimi nilikuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Magari matatu yalikuwa yanafuatana fuso za mkaa. Lakini nakwambia sikuwahi kumiliki chochote, hata baiskeli. Hata baiskeli hivi ile Phoenix sijui inaitwa, sikuwa nayo. Sifa tu unakuwa na jina mfanya biashara mkubwa wa mkaa, halafu una nini? Hey, huyu dada anamiliki duka lina nini? Huyu anamiliki kampuni ina nini? Unaendesha kampuni kwa hasara, unaendesha biashara kwa hasara kwa sababu ya kutokutii maagizo ya Mungu kwenye madhabahu hii. Nataka nikwambie leo lazima uvue hiyo roho ya kutokutii, uivue mahali hapa kwa jina la Yesu. Ushikilie roho ya kutii ili uweze kufaidika. Tumemfuata mtu ambaye hajawahi kuanguka kwenye maisha yake. Historia inatuambia alifungua huduma hii akiwa na watu 120. Lakini mdogo mdogo leo tuko dunia nzima tumeenea. Upako uliomuinua baba yetu uko hapa leo kukuinua wewe katika jina la Yesu. Ule upako uliomsaidia mpaka leo hii huduma inatajwa duniani. Kampuni yako itatajwa duniani. Kazi yako itatajwa duniani. Jina lako litajulikana duniani. Maisha yako yatapaa kama tai katika jina la Yesu Kristo. Roho ya hasara itakuwa juu ya maisha yako. Hautaacha kufanikiwa kwa jina la Yesu. Kama Mungu ndiye anayetufundisha ili tupate faida, nani anatufundisha ili tupate hasara? Tumekataa maarifa, tumekataa elimu ya hapa. Adui amechukua nafasi. Hivi mtu anawezaje kukuambia usitoe sadaka na wewe ukamsikiliza? Mtu anakuambia oh, sadaka ni nyingi sana. Hapa ndivyo tulipoangalia hawa watu wa enzi za Hagai, walipoacha kuyatii maagizo waliopewa walikula hasara. Na wewe lazima uyatii maagizo mahali hapa. Usichoke kumtolea Mungu. Kama kuna mtu wa kwanza ambaye angepata hasara kwenye maisha yake kwa sababu ya utoaji ni baba yetu wa kiroho. Lakini sijawahi kuona amefilisika, sijawahi kuona ameishiwa. Mimi nilikuwa nafanya biashara, lakini mwisho wa siku niliangukia madeni. Kilichonileta hapa pamoja na matatizo mengine ni madeni niliyokuwa nayo.
Na acha nichukue nafasi tena kukushukuru Baba kwa kunilipia lile deni la benki. Mwaka 2007, fikiria. Hivyo watu wanafikiri Baba umeanza kutenda mema leo. Deni la benki la mwaka 2007 ulinilipia milioni 2. Baba nakushukuru sana. Lilinitoa jasho. Na kwa jina la Yesu, yeyote anayedaiwa mahali hapa, utapokea nguvu ya kulipa madeni yote kwa jina la Yesu. Hautaibika kwa jina la Yesu. Hautaibishwa kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu iko juu yako. Milango itafunguka isivyo kawaida. Njia zitaonekana isivyo kawaida. Pokea hiyo neema, imekuwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia leo nimejiunganisha na upako huu wenye mafanikio makubwa. Sitapata hasara, sitapata hasara, sitaanguka kiuchumi, sitapoteza chochote katika jina la Yesu. Siangalii mazingira kama Petro hakuangalia mazingira, hakuangalia wakati, aliamini neno la Yesu. Na mimi leo siangalii mazingira, siangalii nyakati, naamini neno la nabii mkuu na nitafanikiwa. Pokea, imekuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Pokea mafanikio kwenye kazi ya mikono yako. Wenye maduka, maduka yaongezeke kwa jina la Yesu. Wenye miradi, miradi ikue kwa jina la Yesu. Wenye makampuni, makampuni yakue kwa jina la Yesu. Na kuunganisha na watu sahihi kwa jina la Yesu. Na kuconnect na watu wa faida kwa jina la Yesu. Kila aliyekutia hasara akae mbali na wewe. Upako huu mtupe nje katika jina la Yesu. Na ninasimama kufuta maneno yote waliokunenea kukupa hasara. Walinena kwa ajili ya biashara yako, walinena kwa ajili ya kazi yako. Hayo maneno hayatakuwa hata moja. Neno la madhabahu hii litasimama kwa ajili ya maisha yako. Neno la madhabahu hii litakuza kazi yako. Neno la madhabahu hii litakuza uchumi wako. Neno la madhabahu hii litakuinua kiuchumi katika jina la Yesu Kristo. Na kuconnect na upako huu, upako usioisha, upako usiofanya mtu afilisike, upako wa maongezeko. Pokea nguvu ukaongezeke, pokea nguvu ukastawi, kila ulitendalo likafanikiwe. Nyanyua mikono yako juu. Kila mkono wa mtu hapa, kwa kuwa ni mwaka wa Jubilee ya kuachwa huru, mikono yako iachiliwe huru kwa jina la Yesu. Kama kuna kifungo chochote kilifunga mikono yako ili uangukie kwenye madeni, ili uangukie kwenye hasara, ili uangukie kwenye kukosa, ili uanguke kiuchumi na kupungukiwa, uishi maisha ya chini ya kiwango, na achilia upako katika jina la Yesu Kristo kutoka katika hii madhabahu, mikono yako ifunguke. Maana Mungu anasema anabariki kazi ya mikono yako. Mikono yako ifunguke kwa jina la Yesu. Mikono yako iachiliwe kwa jina la Yesu. Nawasha moto kwenye kila mikono kwa jina la Yesu. Kila aliyefungwa aachiliwe kwa jina la Yesu. Kila aliyeshikiliwa uchumi wake aachiliwe kwa jina la Yesu. Kila aliyepokonywa haki yake iachiliwe kwa jina la Yesu. Kila aliyetolewa kwenye nafasi yake arudishwe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Mungu, uwe shwari kuu katika jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia leo nitafanya kazi na kazi ya mikono yangu imebarikiwa. Hakuna kufungwa, hakuna kurudishwa nyuma. Kuanzia sasa nimepanda juu ya kila changamoto na nitafanikiwa. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.